E bwana, watu wengi kweli kweli wamejitokeza, timu Wema Sepetu, wasokuwa timu Wema Sepetu, wote kwa ujumla wamejitokeza baada ya Mange Kimambi bwana kuibuka na stori mpya kabisa ambayo watu hawakutarajia. Kama Mange Kimambi ataongea kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, Wema Sepetu kupata mtoto, kwa sababu Mange alishaacha mambo ya umbea, asivyo yuko huko kwenye mambo ya siasa. Lakini Mange Kimambi bwana kavunja kimya na kuwadokeza watu kuwa jamani, hiyo mimba ilipatikana maabara, hiyo mimba ya Wema Sepetu ilipatikana maabara kwa njia ya kitaalamu ambayo inaitwa IVF, ambapo yai la mwanamke linachukuliwa linachanganywa na mbegu za mwanaume maabara, then kile kiinitete kinachopatikana pale kwa njia ya kitaalamu kinaitwa embryo kinapandikizwa kwenye mfuko wa uzazi wa mwanamke, kinakuwa kama ujauzito. Baada ya miezi 9 yule mwanamke anajifungua. Kwa hivyo Mange Kimambi anasema hakuna kazi yoyote ambayo Whozu kaifanya kupatikana huyo mtoto, yule mtoto kapatikana maabara. Na anasema kuwa ni Chama cha Mapinduzi CCM ndo kilichompeleka Wema Sepetu huko nje na kumlipia IVF ili apandikizwe mtoto. Unaona bwana, ili apandikizwe mtoto. Baada ya Mange Kimambi kusema hivyo, kuna huyu hapa yeye ni timu Wema Sepetu akasema kuwa kiukweli mimi nisiwe mnafiki, mimi siungani na Mange Kimambi mpaka mtoto anaingizwa kwenye mambo haya. Jamani, kaa acheni bwana hizo. Mimi nisiwe mnafiki, siungani kabisa na Mange Kimambi mpaka mtoto anaingizwa kwenye mambo haya. Da, acheni hizo. Sasa hapa kwenye maoni ya watu ndo kasheshe. Kila mmoja amezungumza lake. Huyu akaja akasema uzuri wote mnaanzaga kwa kubisha, lakini Mange Kimambi akishasema amesema. Huyu anasema mnakataga alafu baadaye mnakuja kusema afu kweli Mange Kimambi aliwahi kusema. Huyu anasema atajua yeye bwana, si tunachojua ni kuwa Mungu ametenda. Huyu anasema kuposti tu ushasaidia Mange Kimambi kueleweka zaidi kwa wananchi. Kwa sababu kwamba mimi kama hutaki basi kwamba kama hutaki basi, lakini huo ndio ukweli. Anasema sisi tunamchukia hata huyo mtoto, kwamba sisi tunamchukia hata huyo mtoto. Anasema huyo mtoto hawezi kuwa na thamani kuliko watu waliokufa Oktoba. Huyu akaja akasema huyo dada hayupo timamu jamani, tuachana naye, hawa ni timu Wema. Huyu anasema tunachojua sisi Wema Sepetu sisi tunachojua Wema Sepetu amezaa, hayo mengine anajua yeye. Huyu akasema kwamba haina maana hata kuiposti, uifute tu, kwa sababu kwamba mtoto hana hata wiki jamani. Mange Kimambi jamani, please, hata mdogo wako wa taifa humtaki mapema yote hii, hata mdogo wako wa taifa humtaki mapema yote hii. Maana Mange Kimambi yeye si dada wa taifa, sasa amepata mdogo wake wa taifa. Kwa sababu kwamba kwa hapo hapana, mwacheni mtoto wa watu jamani. Huyu akasema kwamba alikosea lakini alivyozaa tumemsamehe. Anasema kuwa alikosea lakini alivyozaa tumemsamehe. We nendaga tu mwanetu, ungenyamaza tu. Huyu akaja akasema kwani IVF ni kitu cha kushangaza? Bado Wema Sepetu ni mama na sio shida, na kwamba na sio Sindula wa Bahati Bukuku. Mie leo na raha mwenzenu, hebu naombeni mniache kabisa. Kwa sababu kwamba mnavyoposti upumbavu wake ndio mnafikisha malengo yake. Anasema kama balozi wa mabosi naomba mumpotezee. Hakuna tusi jipya la kumtusi Wema Sepetu kwa sasa, eti ataumia. Amepitia mambo mengi sana, tumuombee dua amalize 40 ya bosi wake. Anasema mengine ni kawaida tu. Huyu akaja akasema kuwa whatever the case, sisi tunachojua ni kuwa mtoto kapatikana na ni mtoto wa taifa. Kwa sababu kwamba IVF sio dhambi jamani. IVF sio dhambi jamani. Huyu anasema sio dhambi ndio, kwani si yai langu na mbegu ni ya mume wangu, kwani shida iko wapi? Hata mimi ndo nimesema kama yai ni la Wema Sepetu na mbegu ni ya Wema Sepetu, ni ya Whozu, hakuna shida kabisa. Yule mtoto wao asilimia buku. Lakini kama mbegu si ya Wema, yai si la Whozu, hapo ndo kuna shida. Lakini kama vitu vyote ni vyao, yule mtoto ni wao bwana. Huyu akaja akasema ila Mange Haamini kabisa anachokiona. Kwa sababu kwamba bwana, hebu acheni hizo mambo bwana, kikubwa kaitwa mama, mambo mengine wa kuhukumu ni Mungu. Kwa sababu kwamba yani mimi sipendi kweli huyo mbwa, simpendi kweli, mchawi kabisa, na wembamba wake kama nyoka. Huyu anasema tatizo anajiona yeye amekamilika kana kwamba hana mapungufu, ndio maana anaweza hata kupigana na ukuu wa Mungu. Anasema kwamba kuna mambo ya kusema mbele za watu na mitandao, ila kwa hili huwezi kupata mashabiki wa kushabikia. Mdomo na maneno yako yawe na kikomo, sio kila kitu useme, vingine nyamaza vikupite. Yakaja akasema kuwa umesema vyema kabisa, shenzi zake. Kwa sababu kwamba ulitaka akaseme wapi? Mbona Wema Sepetu alitumia mitandao kuwabagaza Watanganyika? Kwa hiyo acha apewe majibu yake kwa vitendo ambacho alikifanya, kwamba ambacho alikifanya, maana toka atoe ile kauli hakuna sehemu ambayo aliomba radhi, manake alimaanisha kusema. Hayo ni mambo ya siasa sasa hayo. Kwa sababu kwamba wengine wanasema au ni yule Zinduna aloimbwa na Bahati Bukuku. Sijasema ni mimi, sijasema ni watu. Yakaja akasema kuwa haijalishi mtoto kapatikana kawaida au kwa IVF, sisi tunashangilia, Mungu amemkumbuka. Yakaja akasema hizi ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mbingu na nchi, anayetoa watoto ni Mungu peke yake. Haijalishi mtoto kapatikana na kapatikanaje, na wala hatujali nani akampa mimba Wema Sepetu. Tunachojua sisi Mungu hachelewi wala hawahi kujibu maombi, anajibu kwa wakati mwafaka. Hongera sana Whozu kwa kuwa jasiri na kuamini katika kisichoaminika, kwa kumwamini Mungu kwamba inawezekana na kumstiri waliyekuwa wanaamini hatopata furaha kamwe. Hakika Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake. Mwenyezi Mungu akamfanyie kwamba Mwenyezi Mungu akamfanye mtoto wenu awe baraka kwenu na kwetu sote.